Rahmani Rahim. Ustaarabu wa dini yetu ya Kiislamu na utaratibu kwamba maiti anapokufa hufanyiwa mambo mane. Hiyo ni muhimu sana, na hilo moja likikosa linakuwa ni hatari sana. Maiti akifa hufanyiwa mambo mane. Jambo la kwanza, anaogeshwa yule maiti. Halafu akiogeshwa anaswaliwa, akiswaliwa, la tatu linakuja kuvalishwa sanda, na la nne ni kwenda kumzika yule maiti. Hayo ndio maana anafanyiwa maiti. Sasa kuna matokeo mengine baada ya kumzika huwa yanakuja matokeo ya kujenga kaburi, ile alikuthibiti kwa Bwana Mtume sasa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza kujenga kaburi, kakataza kuweza kupaka kaburi simenti, kukataza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hata kuinua shibri mbili, shibri moja tu, dhiraa moja basi ndio kaburi, sio mpaka upandishe ile mchanga mpaka juu, ni makosa. Iliyokuwa uzuri ni kwamba ile kaburi isambae kabisa, ili isije kufanywa kesho na kesho kutwa kwamba ni sanamu la kuabudiwa. Sasa watu wamejalia hivyo, wakuta makaburi wajenga, watu wafanya hivyo mpaka wapeleka marumaru. Sasa peleka marumaru mpaka apoteza zile fadhila, kwa sababu kama wamfanyia uzuri yule baba, hebu mwekee na umeme na maji pale, mbona hivyo hatufanyi? Na ndio ilikuwa tuvifanye, lakini hatufanyi. Na ndio uharamu, kwamba ni haramu kujengea kaburi kwa mtu ambaye amekufa, kwa Muislamu haramu, kwamba yatakiwa kwanza ile kaburi yenyewe kabisa isiwepo, isambae kabisa. Na ndio wakuta sehemu zingine leo wafanyia mpaka masoko huko, wakanyaga kwenye makaburi, ngalau si vizuri, lakini ile ni bora sawa kujengea. Ukishajengea utalifanya ile ni sanamu la kwenda kuabudu kila wakati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuepushe na jambo hilo la kujengea makaburi, ambao ni kitu ambacho kimekuwa sasa kama vile sisi ni fashion, kwamba mtu akujengea kaburi aeleweka kwamba hampendi nani, baba yake, hampendi mama yake, hampendi mjomba wake. Haya masala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kayakataza katika hadithi mbalimbali kwamba hayafai haya masala ya kujengea kaburi. Tutazileta hadithi insha Allah, Mwenyezi Mungu akitujalia. Tulipenda kwamba tupite hapo insha Allah kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ni katazo hilo insha Allah. Wallahu a'lam.